Mangu hapa mchezo umemalizika dimba la KMC hapa goli 6-0. Kwema kwanza.
Kwema kabisa, habari yako?
Salama, mambo yanakwenda?
Nashukuru Mungu yanaenda.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana, tunashukuru.
Ndio. Mbona dakika 90 zilikuwaje upande wako leo hii?
Dakika 90 leo zilikuwa za moto. Unajua Dodoma sio timu ya sisi Simba kuibeza. Mara nyingi tumekuwa tukipata ushindani mkubwa sana kwa Dodoma. Kwa hiyo leo tulikuwa tunasema tunataka pointi 3 na tulikuwa tumejisema kabisa kwamba na wachezaji wetu tuliwaambia kwamba leo ni kama fainali. Tunahitaji pointi 3. Pointi 3 ni muhimu kwetu kwa sababu zile zitatufanya tuende kufikia pale ambapo mtani wetu tutakuwa tunamhemea juu. Maanake itakuwa imebaki pointi 1. Kwa hiyo leo pointi 3 zilikuwa muhimu sana kwetu na tunashukuru wachezaji wetu leo wamejituma, wamefanya kile ambacho tulikuwa tunakitarajia, tena zaidi ya kile ambacho tulikuwa tukitarajia. Kwa sababu timu ya Dodoma sio ya kuifanya kwamba uifunge goli 6 kama hivi. Unakumbuka mechi ya kwanza tulipata goli la penalti
Moja, Dodoma, uwanja wa Jamhuri.
1 uwanja wa Jamhuri. Alafu kocha wao Maxime alionekana kuhamaki sana na kutuambia kwamba ile ilikuwa sio penalty.
Anasema ilikuwa
Lakini ni kweli kabisa Mohamed Hussein kapteni wetu alikuwa amefanyiwa foul kabisa ambayo ilipatia goli hili moja la ushindi. Kwa hiyo tulikuwa tumeweka kwamba hawa Dodoma wakija huku kwetu lazima turekebishe kile ambacho kilikuwa kimetokea kule, kwamba tuwafunge na tuwafunge goli zaidi ya moja ili kuwadhihirishia watu kwamba sisi tuna uwezo wa kuwafunga Dodoma Jiji.
baada ya muda mrefu sana ligi kuu kwa mara ya kwanza, goli la kwanza na la pili kwa Kibu D. Unazungumza nini leo?
Kwa kweli ni upendo mkubwa sana na hata sisi tumefurahi Kibu D kufunga magoli. Watu walisema maneno mengi sana, ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba anacheza, anakuwa na mchango mkubwa, anafunga kimataifa, lakini hapa kwenye hii ligi ya NBC hajafunga goli. Leo ni faraja kubwa sana hata sisi kwetu, na ndio maana hata alivyokuwa amefunga yale magoli tulimshangilia sana, na tulikuwa tunataka aweke hapa ipigwe hizi 3 atoke na hat-trick, lakini ndio hivyo haikuwezekana.
Yatoke na hat-trick.
Lakini tumefurahi sana na tunamwambia Kibu D yeye ana uwezo na tunamwamini na tunajua upande wa pili hawampendi Kibu.
Kwa hiyo leo wamekasirika.
Leo amekasirika Kibu kufanya nini? Kufungua, akafunga, kaosha nyota, na mwenyewe alikuwa anaonyesha amefungua, amejisafisha.
Amejisafisha na tuzo ya mchezaji bora.
Aya, na tuzo ya mchezaji bora. Huyu ndio Kibu D. Na anakwambiaje? Siku ya dabi Kibu D atafanya maajabu.
Mfungaji wa mabao mengi anatoka Simba mpaka sasa, Jean Charles Ahoua ameingia kambani mara mbili na ameongeza magoli mawili, anaongoza kwa mabao 12.
Na 12. Hiyo ni alarm. Kama ni alamu inayokupigia asubuhi, Jean Charles Ahoua anakupigia alarm kwamba anataka kuamka.
Ndio.
Na ni kwamba yeye atawaamsha watu wote hapa kwenye ligi hii. Tuna imani kabisa Jean Charles Ahoua atakuwa mfungaji bora safari hii.
Lakini umevalia jezi yako, naona picha ya Chasambi, umesema never give up.
Chasambi ni mwanangu. Na kama leo ataipata hii video kwamba Chasambi ni mwanangu na mwenyewe anafahamu, sijakata naye tamaa, na mara nyingi nazungumza naye, Chasambi mwanangu, mimi mama yako niko hapa, wewe huwezi kufeli. Hapa watu wanataka kukushusha, hawawezi kukushusha. Naomba nigeuke nyuma.
Geuka nyuma mama tuone. Bwana huyu anasema mamake Chasambi, nyuma t-shirt yake imeandikwa dhamira ni nguvu. Endelea kupambana mama Chasambi.
Mimi ndio mama Chasambi, na Chasambi mwenyewe anafahamu. Mara nyingi nikiongea naye namwambia, mwanangu, usikate tamaa. Maneno ya watu yanataka kukushusha. Usishuke, usikate tamaa, pambana.
Lile goli ambayo alijifunga kule mkoani kule Babati.
Yeah.
Ulijisikiaje siku ile?
Nilikuwepo uwanjani. Nilikuwepo uwanjani. Na namwambia mwanangu, lile goli ni goli la kawaida tu la kujifunga mchezaji yoyote, ni katika hali ya mchezo. Asikate tamaa, na kama hivi nilivyosema na nilivyovaa hii t-shirt ya mwanangu, never give up.
Never give up.
Yale ni matokeo ya uwanjani, wala sio kwamba hayo yanayosemwa huko eti utaenda kuvaa jezi ya mtopolo, utaenda kufanyaje, eti una mapenzi na utopolo. Sio kweli. Najua unaweza ukafanya makubwa zaidi ya hapo. Na ni kwamba Chasambi si tu kwamba ni mchezaji wa Simba, Nimevaa hii kwa sababu Chasambi ni mchezaji wa timu ya taifa.
Ndio.
Huyu ni kiumbe ambaye tutamtumia na mtabilia mema sana.
Bado unamtabiria mema?
Ana mambo vingi sana, ana mambo mengi sana katika mguu wake, na anaweza akafanya mambo mengi sana, na atazidi kuwaonyesha na kuwafanya wale ambao walikuwa wanataka kumshusha wasiwe na maneno tena. Chasambi iko vizuri.
Okay, sawa. Hongera Mama Chasambi.
Asante sana, nashukuru.